Naam, shukran sana mwanahabari wetu Othmani Msamaha kuripoti taarifa hiyo. Na sasa tugeukie taarifa nyingine, ambapo tukiwa hapa hapa katika manispaa ya Morogoro, wananchi wa kata za ukanda wa Mlimani katika manispaa ya Morogoro ambao wanaishi jirani na hifadhi ya mazingira asili ya Uluguru wameweza kubadili kilimo kinachoathiri mazingira kwa kuweka makingamaji katika maeneo yao yanayozuia mmomonyoko wa ardhi. Taarifa ya Amiri Mvungi ina maelezo kwa kina kutoka Morogoro.
Kilimo hicho chenye manufaa makubwa ya utunzaji wa mazingira kimeanzia mtaa wa Choma katika kata Mlimani, ambapo baadhi ya wananchi walionufaika na kilimo hicho wanasema.
Kabla ya kulima makingamaji kilimo changu kilikuwa sio kizuri kikweli, ila kwa sasa kilimo changu kinaendelea vizuri kulingana na makinga maji, kwa sababu ulikuwa ni uharibifu, kwa sababu mashamba yetu makubwa yapo kwenye milima, lakini sasa hivi tulikuwa tunalima tu kwa kupalaza. Kwa hiyo kupalaza, wakati mvua zikija, maji yanashuka na udongo mtoni, maji yanachafuka na rutuba inaenda na maji. Lakini kwa sasa hivi tunalima kutumia makinga maji. Yale makinga maji yanatusaidia kukinga mbolea, kurutubisha ardhi pia, ila pia kutunza mazingira.
Hapo awali watu walikuwa wanaishi maisha ambayo tunasema ya kuungaunga, lakini baada ya kuja huu mradi na kupokea, wananchi wanaenda kuelimika siku hadi siku na kuepukana na shughuli mbalimbali za uharibifu wa mazingira, na ndio lengo kubwa la huu mradi katika maeneo haya ya milima ya Uluguru, kwa sababu tunaishi kwenye vyanzo vya maji pamoja na misitu.
Wakulima hao wanasema mbali na kilimo hicho, wamewezeshwa mradi wa ufugaji wa mbuzi wa maziwa unaoingizia kipato na kusaidia kuacha uvunaji wa rasilimali za misitu ndani ya hifadhi.
Na kwa ujumla tunaendelea vizuri na mbuzi wale, kwa ujumla mimi nikiacha wana kikundi, lakini mimi atakuwa amenisogeza hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mpango huo kwa wananchi unatekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Morogoro unaowezeshwa na mfuko wa uhifadhi wa milima Tawala Mashariki kwa lengo la kuendeleza uhifadhi na mazingira asili ya Uluguru.
Kwa hiyo hivi vyote kwa pamoja vinatusaidia kwamba misitu inakuwa salama, vyanzo vyetu vya maji vinaendelea kubaki salama, lakini na ardhi yetu inaendelea kuwa ardhi yenye rutuba na inayozalisha chakula cha kutosha na mazao ya kutosha kwa ajili ya hawa wananchi kujikimu kimaisha, lakini pia na kiuchumi.
Mfuko wa uhifadhi wa milima Tawala Mashariki lengo lake kuu ni kusaidia uhifadhi endelevu wa shughuli zinazohusiana na kuendeleza bainuai na kuboresha kazi za ikolojia katika maeneo yenye kipaumbele kwenye milima hiyo. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, Amri Mvungi, TV Imani.
Naam, taarifa ya mwanahabari wetu Amiri Mvungi kutoka Morogoro inatamatisha katika habari za kitaifa, na tupate mapumziko mafupi tu. Nikirudi hapa nitakuhabarisha katika sakafu Mashariki ya Kati.